Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kwa kweli mambo yanazidi kubadilika siku baada ya siku. Leo kilichojiri sio maneno ya mchezo kweli. Rais Donald Trump sasa hivi hapo aliposimama hayapo kwenye aibu kabisa. Yaani ukisikia aibu ndo kama hii, kwa sababu hakutegemea hata maneno kama haya ataongea, watu wote wameshangaa. Unasikia Rais Donald Trump hapo alipoandika, ameandika kwamba watu wanachoposti katika social media ni ujinga mtupu, kwa sababu hakuna kitu cha ukweli. Kuwa watu wanasema kwamba sisi tunapoteza sana, yani tumeshindwa, Iran ndio kashinda, lakini sio kweli. Kwa nini ameandika hii posti? Lakini baada ya kuandika hii posti, kila unayojua ambao platform leo watu wanachokizungumzia ndio hiki. Wanaongelea kwamba anasema Rais Donald Trump hapa alipofika sasa ni karibu na uenda azimu, kwa sababu imepita sasa, sio kawaida huu ni kuwa mwenda azimu, kwa sababu anaenda kwenye kuchanganyikiwa. Kwa nini ameanza kuposti maneno kama haya? Sasa alivyoposti hii, baada ya nusu saa, ule mkutano ulikuwa mnajua wa kule Pakistani ambao wamekutana Iran na Marekani kwenye mambo yao ya ceasefire, lakini mambo yanazidi kuwa mabaya. Baada ya nusu saa, sasa hivi Marekani imeshikua nusu saa, dakika 30. Wamefanyaje? Kwa nini wameshikua nusu saa? Marekani walitaka kuwadhulumu Iran tena, leo tena walitaka kufanya kudhulumu. Kuna meli ya Marekani ilikuwa ipo kule karibu na Red Sea. Leo imesogea, imeingia mpaka kwenye anga za Iran. Sasa katika Iran walivyokuwa wapo pale kwenye mazungumzo, wakaja kushtukia kwamba kuna meli sijui ilifika saa ngapi kwenye ile area walikuwa wanatega yale mabomu. Kama mnakumbuka kipindi kile walikuwa wanatega tega mabomu pale kwenye maji, kwenye bahari. Walikuwa wanatega yale mabomu kwenye bahari. Leo wamekuja kugundua kwamba kuna meli imesogea karibu mpaka pale. Wakatoa ujumbe wa haraka jeshi la Iran. Wakaambia Marekani, tumewapa dakika 30. Yaani dakika 30 hii meli iondoke. Yaani kwa dakika 30 hii meli iondoke. Isipoondoka kwa dakika 30, yaani kwa dakika 30 hii meli kama haijaondoka, sisi tutaishambulia. Ni kawaida, kwa sababu kila wakati kama watu wapo kwenye vita, chochote unataka kufanya, kwanza unatoa onyo, ondokeni hapa, tokeni hapa. Sasa mtu kama akipuuza, akikataa kuondoka, ndipo hapo unaweza ukamshambulia. Sasa wakasema wametoa lile onyo, wameashikia dakika 30, hiyo meli iondoke. Wakatuma ujumbe huko Pakistan, wakasema kwanza hawa watu kila wakati tukiwa kwenye maongezi kama hivi wanakuwa wanatuzunguka. Sasa unajua Marekani hawezi kunyamaza. Sana sana huyu mzee Donald Trump hana mdomo wa kunyamaza. Moja kwa moja tena akakimbia kwenye Twitter yake, ameenda kuposti ya Twitter, ameenda kuandika kwamba akiwa anasema tumepita pale Hormuz, meli yetu imepita pale na kumepita meli nyinginezo pale Hormuz, hakuna chochote, na sehemu mlikuwa mmetega mabomu tumeenda kuyafungua yote, tumeyategua tegua na bado tunaendelea kuyategua. Unasikia hapo tena? Hiyo tena ni zumla nyingine walitaka kuifanya leo, siku ya leo tena. Sasa Iran wakasema huo ni uongo. Katika redio za Iran zote sasa hivi wanaongelea hiyo, wanasema ni uongo, hakuna njia ya Hormuz wamepita wala nini, lakini walikuwa wanakuja na tuliwaona kwa umbali na tukawapa ishara ya kuambia mrudi, msiporudi kwa dakika 30 tu, tumewapa dakika 30, msiporudi tayari vitu missile zitawakuta hapo. Ndio inasemekana hiyo meli sasa hivi imegeuka, imegeukia upande wa kwenda huko Red Sea. Sasa unafikiri Marekani katika huu ujanja wa kugeuza geuza maneno hivi, mara yupo huku, mara yuko huku, mara anarudi huku, mara anaenda huku, unafikiri hivi ndo wataleta amani? Kwa sababu ni mara ya tatu, ni mara ya tatu ninavyoongea na nyinyi wanadhulumu hivi Iran. Wanasema tunataka ceasefire, wanaanza kukaa kwenye meza. Hata kule Geneva walikaa mara tatu wakiwa wamekaa kwenye meza hivi, wanazunguka kwa nyuma, wanakuja kuua. Yaani hiyo ni tabia ya Iran, ya nini, ya Marekani na Israeli, ndio tabia yao. Hata kama watu wakisema wapo kwenye ceasefire, wao wanaendelea kushambulia, kama sasa hivi wanavyofanya kule Hezbollah, wanaendelea bado kushambulia kule Lebanon, kama wanavyofanya kule Gaza, wameambiwa wako kwenye ceasefire, lakini bado wa Palestine wanazidi kufa. Sasa hizo ndo tabia zao wanazozitumia saa zote. Sasa leo walitaka kufanya tena hivyo, lakini Iran kashajua kwamba hawa watu Hii ujanja walikuwa wanautumia kwa muda mwingi. Sasa leo walikuwa wako chonjo kabisa, walikuwa wanachunguza ile area yao, wanafanya patrol, wanaangalia kila sehemu, wanafanya kila sehemu. Wakaja kushtukia kuna meli ilikuwa inakuja kisirisiri ya jeshi imebeba kila kitu, na hiyo meli inasemekana kwamba ni meli ambayo ya kutoa mabomu chini kwenye maji, na ni meli ilikuwa imebeba jeshi karibia 2000. Unaelewa? Ni meli ilikuwa imebeba jeshi 2000 na vifaa vao. Sasa wangesogea na angefika wanapotaka, yani ingekuwa tena hakuna tena mazungumzo wala hakuna chochote tena, ingekuwa tu ni vita nyingine, yani Iran ivamiwe kisirisiri imalizwe hivyo. Sasa cha ajabu watu wanaanza kuulizana, hii meli ilisogea lini mpaka ikafika kuingia mpaka kwenye area ya Iran, imefika mpaka lini? Kuna watu wanasema hiyo meli ilipita kule upande wa Red Sea, alafu ikaja kupita mle pembeni pembeni mwa Saudi pale, ndio ikaja kusimama pale, kwa sababu sio meli imeanza kutembea kwa leo na jana, ni meli ilikuwa inafanya siku hizi zote ilikuwa inasemekana ni meli zinasogea, na hizi ni hayana nyingi Marekani anataka kutumia kwa hizi si wiki mbili alizoshika, sio wiki mbili tu za maneno, ni wiki mbili ambazo anaenda kujiokota okota kwa kila upande ili asogee karibu mpaka awafikie Iran wanapoona hizi ni sehemu zetu ambazo ni nyeti. Sasa na Iran, unajua ni Iran siku hizi, Iran sio ile Iran ya miaka 47 ilikuwa inateswa. Iran sasa hivi ni Iran ambayo inaongelea na kwenye pua. Wameenda pale kwenye mkutano na jeuri, yaani kukaa pale kwenye mkutano hawakukaa ule wa kubembelezana sijui kaka kaka sijui nini nini. Kila mtu kajileta pale ni uwezo wake. Iran wamekuja pale wakiwa wanajiaminia kwamba tumekaa kwenye hii meza leo, sio ile ya kubembeleza, kwa sababu zamani walikuwa wanaomba tu bana, tupeni amani. Yaani kipindi hicho chote, miaka hii yote walikuwa wanaomba tu tupeni amani, tupeni amani, hatutaki vita, tupeni amani. Ndio hiyo miaka walikuwa wanaomba, lakini kwa sasa hivi sio tupeni amani. Sasa hivi tunavyotaka mnafanya, hamtaki tuendeleeni na vita. Yaani sasa hivi Iran ndo hapo imesimama, uwezo huo ndo sasa hivi kapata. Mnataka tukaeni tuongee tunavyotaka, fanyeni tunavyotaka. Yaani si tumekuja na hoja zetu 10, lazima zitimizwe. Hamtaki, tuachana nini mambo ya ceasefire. Wakati miaka 47 Iran ilikuwa inaomba tu, jamani, mturuhusu tuanze kufanya biashara soko la hisa, tuanze kutumika na watu kama kawaida, tufanye biashara kama watu wengine, vitu vyetu tuanze kuuza nchi za nje, tufanye hivi. Ndio hiyo walikuwa wanakosa. Wakati sasa hivi Marekani ambao na Uingereza na dunia hii nzima yote ambao wanajiita ni masuper power, ile nchi waliita ni nchi ya ugaidi. Unajua waliita Iran ni nchi ya ugaidi. Sasa hivi wako tayari wakae waongee au wafanye kazi na nchi ya magaidi. Angalia sasa, hiyo jeshi la IRGC walikuwa wanalisemaga miaka mingi sana, lile ni jeshi la ugaidi, sio jeshi nzuri, jeshi linaua watu wake, linafanya hivi. Sasa hivi wamekubali wafanye kazi na hao hao wanaosemekana magaidi. Uwezo hapo ndo unakufikisha. Ukiwa na uwezo hapo ndo unakufikisha. Lakini ukiwa huna uwezo, wewe unabakia tu omba omba, kulia, kwenda kujibanza kule, kwenda kubembeleza kule. Sasa hivi Iran imesimama, mnataka kuongea, njoni. Hamtaki basi. Yaani haina kuvutana vutana, tunaongea, twendeni. Hamtaki, nendeni. Kwa sababu pale aliposhika Hormuz ndipo panapopatesa sana dunia. Na kaeni mkijua kuna neno moja nataka niwaongezee kwa pale Hormuz. Hormuz wamesema bwana, kinachopita pale Hormuz ni kama asilimia 25 tu. Ni uongo. Unajua kila wakati hao wazungu wana tabia ile ya kufanya kwamba kama kitu chako kina thamani, wakikwambia kitu chako kina thamani, wewe utajiona uko kubwa sana, yani utajiona yani umeweza. Sasa kukuonyesha kwamba kitu chako hakina thamani, ili na wewe upatwe na uanze kusema kumbe kitu chako hakuna mtu anachokitaka, sasa najisumbua kwa sababu gani? Wanakishusha thamani kile kitu chako cha kusema kwamba hakina faida bwana, nani anakitaka kwanza, kina msingi gani? Ili wewe upatwe na dismoral ya kusema kwamba vitu vangu hakuna mtu anavyovitaka, sasa havina msingi. Ndio huo ujanja aliotumia ya kudai kwamba pale Hormuz inapita asilimia 25. Ni uongo. Kwa sababu gani nasema ni uongo? Ingekuwa kunapita asilimia 25, dunia nzima isingekuwa hivi. Dunia nzima isingekuwa hivi. Ina maana mafuta na vitu vyote vinavyopita pale Hormuz ni zaidi ya asilimia 25. Hata kama ukisema ni asilimia 80, sema ni asilimia 90 hapo.
Au asilimia 80, kwa sababu sio asilimia 50 wala 60, ni kuanzia 80 kwenda huko juu vitu vinapita pale Hormuz. Ndio maana baada ya kufunga pale Hormuz, dunia nzima ikajifunga mara moja, dunia nzima ikabadilika mara moja. Ina maana ni sehemu ambapo panapita vitu vikubwa sana na biashara zote zinapita pale. Sasa ndio maana Iran kwa sasa hivi anaongea na jeuri. Na Marekani sasa hivi pale aliposimama, yeye ndo anaibembeleza, tuongeeni, tumalize hii vita. Sio Iran, sio Iran. Marekani yeye ndo analia, e bana, tumalize hii vita tuangalie mambo mengine. Tumalize hii vita tuendelee na biashara nyingine. Lakini Iran ndio inasema bana, hivi sio, mimi nataka hivi. Mkifanya hivi tutaelewana. Lakini hamtaki kufanya ninavyotaka, mnataka tu kufanya mnavyotaka nyinyi wenyewe. Acha vita iendelee. Ndio hapo sasa hivi mpaka Marekani yenyewe sasa hivi imeanza kujua, kuanza kusema kwamba Rais Donald Trump anaposti posti kama hii. Unaona? The fake news media for the crazy or just a plan for the concern of the United States has been completely destroyed Iran military, including their entire navy and the air force. The everything else, the leaders' death. Sasa yeye anasema kwanza wameteketeza jeshi la Irani, wameteketeza viongozi wa Irani, wameteketeza vifaa vya Irani, wameteketeza kila kitu. Lakini kwenye fake news zenyu mnazozungusha mnadai kwamba sisi wa Marekani tumeshindwa, wakati Iran hakuna chochote. Sasa cha ajabu huku chini, ukija kusoma huku chini. Sasa huku chini ukija kusoma nakwambiaje? Hormuz itakuja kufunguliwa. The Strait of Hormuz will soon be open. Will soon be open. Kama wewe umeteketeza vitu hivyo vyote na kila kitu, hakuna kilichokuwepo Iran, ushashinda nguvu. Sio soon sasa, inakubidi useme we open the Hormuz. Bas, sio soon, open. Inatakiwa iwe we open Hormuz Strait. Bas, ndo ilitakiwa iandikwe hivyo, lakini sio soon will be open. Yani will ni kitu kama una wish tu kama kitakuwepo au hakitakuwepo, lakini sio kipo. Hakina ukweli hapo. Bado hapo kwenye Kiingereza hapo kuna neno la kusema kwamba kuna kitu nyuma ya hiki. Will inawezekana isiwezekane. Ukiongeza will ni kuwezekana au siwezekane, lakini ingekuwa ni kufunguliwa ungesema straight away tumefungua. Ina maana hayo maneno ndio fake. Yeye mwenyewe anavyosema watu wanatangaza fake news na yeye mwenyewe anatangaza fake news. Ndio maana media zote sasa hivi zinaanza kusema kwamba huyu mzee kachanganyikiwa, huyu mzee anataka kupimwa kisaikolojia, huyu mzee akili zishamruka kwa sababu hii vita ishamchanganya, hii vita ishamtia hasara kubwa sana, haelewi atafanyaje na ameaibika na dunia nzima, na marafiki zake wote sasa hivi wamemtenga. Ndio hicho sasa kinamchanganya. Bwana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye account yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.